Kila mmoja anatoa mtazamo wake ama maoni yake kulingana na namna ambavyo wanalitazama sakata zima la nyota wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum Fei Toto, ambaye hivi sasa tunafahamu sakata ambalo linaendelea kati yake na Yanga Africans Sports Club, sote tunafahamu. Na mwanasheria wa Yanga Africans Sports Club ambaye ni Patrick Simon ameweza kutoa mtazamo wake pia kuhusiana na sakata ambalo linaendelea, akiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter: mtazamo wangu, Yanga imepoteza mchezaji wake kijana, akapoteza nafasi ya kucheza mpira. Aliye nyuma ya kijana kafanikiwa kumharibia maisha, familia ya kijana imenufaika kimaisha, wanasheria wa kijana wamejitengenezea pesa, waandishi wamefanikiwa kutengeneza content. Hiyo ni maoni ya mwanasheria wa Yanga Africans Sports Club Simon Patrick kuhusiana na sakata zima. Kuna watu ambao wamefanikiwa kuhusiana na hilo, waandishi wa habari sisi eti tumefanikiwa kwa content of course, lakini walio nyuma ya Fei Toto wamefanikiwa kumharibu maisha yake. Hivyo ndivyo alivyoweza kutoa mtazamo kama ambavyo nimekuwasilishia hapo. Fikra yako ni ipi ama maoni yako ni yapi kuhusiana na hili sakata bwana? Tupe maoni yako, subscribe kama bado hujafanya hivyo, endelee kuzipata habari za moto moto za kimichezo.